Lizer.
Baba Nabii.
Apostle Yakobo, umeingiaje?
Ndio baba. Hapana, kuna wageni wako hapa nje na ibada wanahitaji huduma ya maombi.
Ah, hebu sogeza kiti. Njoo, njoo mwanangu, njoo. Simama hapo, simama, simama.
Ndio baba.
Sasa wamekuja na gari?
Hapana.
Ah, hawajaja na gari.
Hapana.
Mavazi yao vipi yana uzito uzito wana kidogo wanaonekana wana hela.
Hawa baba wanaonekana ni watu wa hali ya chini, hawana uwezo. Yaani hali yao si nzuri hata inaonekana kimaisha.
Ah, hata muonekano wao, maana unajua kuna watu wanaweza wakaja kawaida lakini wanaonekana kama ni wazito, wana hela.
Hapana.
Hawana hela.
Hapana.
Ah, sasa ndio unafanya mpaka unatoka kwenye uwepo wa Bwana huku na huku nilikuwa napokea vitu huku. Ah, Apostle Yakobo, watu kama hao ushanitoa kwenye uwepo kwanza. Sikiliza, nenda uambie nabii hayupo. Sawa? Wewe waambie sipo.
Haya, sawa.
Nenda.
Sawa.
Wanakuja watu maskini maskini, unanitoa kwenye uwepo, watu hawana pesa. Sisi tunataka hela. Mungu amenituma kwa matajiri bana, sio maskini. Tunaombea watu wenye hela, watu wazito, watu walionona. Tutaendeshaje huduma hii pasipo maombi ya hela? Watu hawana hela unaopitisha hivi.
Ndugu zangu, dunia imekwisha kama mlivyojionea wenyewe. Watumishi kama hawa wanaobagua tajiri na maskini sio watumishi wa Mungu dunia nzima. Fungukeni akili.